Touching your life.
Kwa sababu kwa mujibu wa hilo andiko, wako watu ambao wanazuia ule mto usiguse maisha yao, Nao wanaachwa kuwa nchi yenye chumvi,
According to this scripture, there are other people that they just stop the river not to touch their lives. And they've been left to be a swamp of salt.
Watu ambao kwa mujibu wa Yeremia 17 mstari wa 5 mpaka wa 7, hawa watu hawataona mema yanapowakuja.
According to the book of Jeremiah 17, verse 5 to 7, these people, They shall not see when goodness come their way.
Unatakiwa kujiuliza tu, unavyoishi, kwa nini mema yasionekane
Just ask yourself, the way you live, why aren't good not seen in your life?
Katika maisha yako?
In your life.
Eh? Sana sana kinachotokea, hata unapokuwa umebahatisha chema fulani,
What is mostly seen, even when you have done something by luck,
kuna watu wako bize kukichukua,
people are very busy grabbing it from you, while others, Good things come their way.
wakati wenzako mema yanawafuata. Ndio Biblia inavyosema, Mema yanawafuata, Hawahangaiki kuyatafuta mema, kwa maana imeandikwa, yeye ataziamuru baraka zikujie.
That's how the Bible says. Goodness follows them. They don't struggle to look for good things. It is written, He will command blessings to come upon you.
Yani hii ni lazima ujue, yeye ataziamuru baraka zikujie.
You must know this. He is going to command the blessings to come upon you.
Kwa hiyo unatakiwa tu unakaa vizuri na Mungu wako, unakuwa na kiu ya neno lake, unakuwa na kiu ya roho wake, na hiyo itadhihirika kupitia unavyoomba, kupitia unavyosifu, kupitia namna unavyohudhuria ibada.
What you're supposed to do, just be good with your God. Have the thirst of His word. Have the thirst of His spirit. It will be manifested through the way you pray, through the way you praise, even how you attend the services.
Mungu mwenyewe anaona una kiu na roho wake, una kiu na neno lake, na ushirika wako kati yake na yeye unadumu.
God Himself sees that you have the thirst of His spirit. You have the thirst of His word. Your fellowship between you and Him, it is just for eternity.
Ndipo amesema utakuwa kama mtu uliyepandwa kando ya mto,
You be planted on the side of a river.
na kwa hiyo utakuwa baraka kwa wengi.
You will be a blessing to many.
Wewe hautatafuta.